Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mchezo wa dabi ya Kariakoo Ngao ya Jamii umemalizika huku Yanga wakifanikiwa kunyakua ubingwa baada ya ushindi wa bao 1-0. Sasa hapa twende tuangazie baadhi ya makosa pamoja na goli ambalo wamelifunga Yanga, lakini pia na kosa kosa ambazo wamezikosa Simba, lakini pia hata Yanga. Kwenye mchezo wa leo kikosi cha Yanga kilikuwa namna hii. Kikosi ambacho kilianza na golikipa Djigui Diarra, nambari 2 Kibwana Shomari, 3 Juma Shaban, 4 Dickson Job, 5 Bakari Mwamnyeto, 6 Khalid Aucho, 7 Jesus Moloko, 8 Bangala, 9 Fiston Mayele, 10 Feitoto, 11 Faridi Musa. Huku pia kwa upande wa Simba kikosi kilikuwa namna hii. Kwa upande wao Aishi Manula nambari 1, nambari 2 alikuwepo Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Joash Onyango, 5 Pascal Wawa, 6 Tadeo Lwanga, 7 Ousmane Sakho, 8 Sadio Kanouté, nambari 9 Chris Mugalu, 10 Larry Bwalya, 11 Hassan Dilunga. Kwa vikosi vilikuwa vipo namna hiyo, lakini pia mchezo kwa upande wa Yanga kwa siku ya hii leo ulionekana kuwa bora zaidi, hasa pia kwa upande wa viungo ambao walikuwa nao, yani Khalid Aucho, lakini pia Yannick Bangala pamoja na Faisal Salum Toto. Hawa wote walionyesha uwezo wa juu sana onyesha. Lakini pia tazama goli ambalo kikosi cha vijana wa Yanga wanafunga. Fiston Mayele, pasi nzuri kabisa kupitia kwa Faridi Musa ambaye alikandamiza vizuri. Lakini bado kwa upande wa Simba walikosa magoli mengi sana, hasa pia Chris Mugalu alionyesha kwamba yupo mchezoni, lakini pia anapokuwa karibu na lango ule umakini ulikuwa umepotea. Huenda pia chanzo cha Simba kupotea mchezo huu ni umakini kwa upande wa ushambuliaji wa Simba. Lakini pia huenda Haji Manara aliposema Return of Champion alimaanisha pia, kwa sababu mechi pia inaonyesha sasa kwamba ipo vizuri. Lakini pia kikosi cha Yanga kinachukua ubingwa huu baada ya miaka kadhaa kushindwa kuubeba. Sasa huenda safari ndio imeanza. Lakini pia kwa upande wako unalipi la kuzungumza juu ya ushindi wa Yanga ambao wameupata siku ya leo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Naitwa Chicharito Jayara, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote.